Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko kidogo na kushukuru sana kwa yule ambaye umeendelea kutenga muda wako makini kabisa kutufuatilia. Nikualike tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, tukielekea katika mada kabambe kabisa na mada nzito ambayo imekuwa ikiibua mijadala mbalimbali na maswali mengi kwa wanandoa, lakini pia katika makanisa mbalimbali na katika jamii kiujumla hapa ulimwenguni. Na leo huenda tukapata njia sahihi ya kwenda kutatua swala hili ambalo limekuwa la muda mrefu sana. Kwa yule ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Habari Star TV na Tumsifu Mungu, endelea kuwa nasi katika kipindi hiki kila kinapofika saa 12:30 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Kwa sasa moja kwa moja tunaenda kuangazia mada ambayo tutakuwa nayo mezani, lakini kabla yote tujagusia mada, tuweze kutambua uwepo wa mgeni ambaye tuliye naye siku ya leo, ambapo tumeweza kupata fursa kubwa kabisa na shangwe ya pekee siku ya leo, na ikiwa ni Jumapili njema kumpata askofu. Karibu sana askofu.
Asante sana.
Yeah. Kwa wale watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa kwa mara ya kwanza kukutazama kupitia runinga hii ya Star TV ulimwenguni kote, wanatamani kukujua ni nani hasa na unatoka kanisa gani pia?
Mimi majina yangu naitwa Askofu Mathias Lukanda kutoka kanisa la EAGT. Niko jimbo la Magu, lakini kule nakotokea ni Lamadi. Huko ndiko nakomtumikia Mungu.
Kwa Wanyantuzu kule kabisa.
Kwa Wanyantuzu huko wanaokoka.
Sawa kabisa.
Ndio.
Na mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tumeweza kumpata askofu Baba Askofu Mathias Lukanda, ambapo dhumuni la kwa yeye hapa tunaenda kuangazia hasa hususan kuhusiana na mada ambayo tumeiandaa siku ya leo ambayo inahusiana na chanzo cha migogoro ya ndoa. Chanzo cha migogoro ya ndoa. Hii huenda ikawa si ngeni sana katika masikio yako na kuisikiliza, lakini leo kuna mengi zaidi ambayo utaenda kuyapata zaidi. Kaa nasi na uweze kubarikiwa zaidi katika kipindi hiki, hususan tukienda kuangazia mada hii nzuri na bora kabisa. Ni Jumapili njema na yenye mafanikio tele na imani kwako Baba Askofu.
Ndio.
Lakini pia kwa kuanza kipindi chetu tupende kukifungua kipindi hiki kwa mada hii tulionayo kwa njia ya maombi. Karibu sana.
Asante sana. Basi tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa muda huu mzuri uliokubalika machoni pako tunapoenda kujadili changamoto na chanzo cha matatizo katika ndoa. Kwa kuwa we Mungu ndiye uliyeanzisha ndoa, unayo majibu kutoka kwenye neno lako. Hata kama wengine hawaoni majibu mpaka wanakimbia ndoa, wengine wanauana, wanajinyonga, wanapeana talaka. Sio kwamba we Mungu huna majibu. Ushukuriwe kwa sababu leo utatupa majibu yetu kwa kila mtu anayesikia na atabarikiwa kwa kipindi hiki katika jina la Yesu. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina kabisa. Kabla yote hatujagusia mada, kitu gani cha pekee Baba Askofu katika wiki hii yote umeona ni muujiza na mbaraka mkubwa ambao Mungu amekutendea kwa ufupi sana?
Muujiza wa kwanza, Mungu amenilinda.
Ndio.
Amenipa uzima. Hilo ni jambo la pekee sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kujilinda.
Ndio.
Hata tunapoamka tunasema nimeamka salama. Kiujumla wake ni kwamba tungesema tumeamshwa salama na Mungu.
Amen.
Aliye na uwezo. Lakini muujiza wa pili kunifikisha leo kwenye kipindi hiki kizuri ili niweze kutoa yale ambayo Mungu amenipa katika huduma yangu. Hayo mawili kwa kweli ni muujiza mkubwa, lakini pia kwa kunikutanisha na wewe, maana ni mara yangu ya kwanza kabisa kukuona.
Sawa kabisa.
Huo ni muujiza wa pekee.
Ndio, amen, amen.
Amen.
Sawa. Hata sisi pia kufika hapa katika studio zetu tunafurahi sana, na ni fursa pekee ambayo tumeweza kuipata kutoka kwako Baba Askofu, kwa kutenga muda wako na wewe kuwa hapa, na ni heshima kubwa sana ambayo umeweza kutupatia siku hii ya leo.
Ndio. Ndio.
Mungu akubariki sana na kazi yako endelee kusonga mbele.
Amen. Amen.
Tunaenda kuangazia hususan kwa upana zaidi na kudadavua kwa kina kuhusiana na chanzo cha migogoro ya ndoa.
Ndio.
Wewe naamini ni mwanandoa pia.
Ndio.
Sasa ni mwanataaluma kabisa kuhusiana na swala zima la ndoa.
Ni mwanataaluma.
Tuanze kudadavua kwa ufupi, ndoa ni nini?
Kwa ufupi ndoa ni mapatano, makubaliano ya Kuoana, kuishi pamoja kati ya mume na mke katika kutengeneza mji kama vile Mungu alivyotuumba, kwa kuwa aliumba watu wa jinsia mbili, mume na mke.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kifupi, ndoa ni makubaliano, mapatano kwa kupenda kwa kila mtu. Mwanaume amempenda mwanamke kutoka moyoni mwake na mwanamke amempenda huyo mwanaume, wakaamua sasa wafanye mapatano, makubaliano ya kuoana ili waishi pamoja kwa ajili ya kutengeneza mji na maisha yao wenyewe wawili.
Amen.
Hiyo ndio tunasema ndoa.
Ndoa. Na tukija tukiangazia sasa migogoro. Kuna migogoro aina nyingi na kwa sasa tunaangazia migogoro ya ndoa.
Ndio.
Wewe binafsi unapoyaona maisha ya ndoa, unafikiri ni changamoto ipi kubwa zaidi inayoibua migogoro ya ndoa?
Ni katika somo letu la leo ni kwamba kwa utafiti wangu nimegundua kuna mambo matatu yanayochangia sana hii migogoro ya ndoa, mpaka watu wanachukiana, wanashtakiana mahakamani, wanauana.
Ya kwa utafiti wako. Ndio. Iweze kuibuka. Wengine wanauana kabisa.
Unaona, chanzo zaidi ni mambo matatu. La kwanza ni wazazi waliolea hawa watu, waliolea kijana na wazazi waliolea binti, kama waliwalea vibaya, hiyo ni chanzo namba moja. Kwa sababu kama mtu amelelewa vibaya na wazazi wake, hana maadili, hakulelewa vizuri, atakapoolewa kula anakoenda ataende aishi hivyo hivyo kama alivyolelewa. Kwa hiyo atapeleka mkosi kwenye ndoa yake. Hata kama kijana amelelewa vibaya, atakapooa hataenda kuishi vizuri na yule mwanamke. Kwa hiyo migogoro mingine ukifuatilia chanzo ni pale alipolelewa huyu binti au huyu kijana.
Sawa kabisa.
Sasa kama amelelewa vibaya, kumbuka Biblia inasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo mtu tunaweza kusema kwa ufupi hapo kwamba kila mtu anakoenda huenda na tabia za kwao alikotokea.
Kabisa.
Kwa hiyo huo ni mgogoro namba moja.
Namba moja.
Kwa hiyo hapo nasema ni tatizo la wazazi.
Mgogoro namba moja ni tatizo la wazazi.
Ni tatizo la wazazi kama hawakulea vizuri. Kwa sababu unapolea mtoto unalea mume, kama ni kijana unalea mume wa mke wa baadaye.
Amen. Baadaye.
Kama unalea binti unalea mke wa mume fulani hapo baadaye. Unaona, pamoja na kwamba unamlea kwa ajili ya kazi zake anazofanya, lakini pia unalelea mume wa wakati fulani. Kama unalea kijana, unalea huyu mume wa mwanamke, na unalea kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo kama amelelewa vibaya, hata jamii ataisumbua. Kwa hiyo huo ndio mgogoro namba moja.
Namba moja.
Lakini mgogoro wa pili unategemea sasa chanzo chake ni vile hao watu walivyooana. Walioana wakiwa wapi? Je, waliokotana mitaani? Maana kuna wengine wanaoana tu wameonana sokoni. Mwanamke hapatikani sokoni, anapatikana kwao. Sasa wengine wanakutana tu, unaweza kushangaa mtangazaji kwamba kuna mwingine ameoa mke hajawahi kufika hata kwao miaka 5, wana watoto wawili. Walikutana tu mahala fulani. Haikuwa hivyo tangu awali. Kwa hiyo huo nao unaweza ukawa mgogoro wa pili kwamba ni wapi walikutania wakati walipoamua kuoana.
Ndio.
Unaona, kwa mazingira kama hayo sasa yanachangia sana kuleta mgogoro, maana hawana baraka za wazazi. Ndio maana unaweza kushangaa mpaka leo mwingine wameoana wana miaka 2, 3, 4, wazazi hawajawahi kufika, mwanamke hajawahi kupelekwa, mwanaume naye hajawahi kwenda kwa huyo kwao na huyo mwanamke. Unafikiri hapo nini kinachozaliwa hapo? Hata watoto waliowazaa na wao ni hivyo hivyo.
Kwa hilo ni tatizo la pili. Lakini tatizo la tatu ni namna jinsi ambavyo hawa waliooana, namna wanavyoendesha familia yao. Inaweza ikatokea pengine mwanaume hajui kusimamia familia. Hilo nalo linaweza likatokea. Kwa mfano, hajui kusimamia familia kwa maana kwamba mwanaume unapooa ni lazima umejipanga, una mipango yako. Mwanamke huwa haji na mipango, yeye anakuja akute we mwanaume ulishaiweka kwamba hapa kimaendeleo tuko hivi, misingi ile misingi.
Misingi
Sasa mwanamke akikuta mwanaume hana misingi, ataanza kuweka yeye, na akianza kuweka yeye tayari mwingiliano umeanza hapo. Naona wewe unataka kunipanda kichwani.
Ndio.
Unaona sasa hicho kitu. Kumbe sio kwamba anakupanda kichwani, maana yake tu ni kwamba we mwenyewe hajakuta msingi wowote wa kimaendeleo na mipango yote hajakuta hiyo, amekuta unaishi kiholela.
Ndio.
Kwa namna hiyo sasa inaweza ikachangia, kwa sababu na yeye huyu mwanamke ana akili yake, hata kaa tu anyamaze hivyo. Na huku naye anataka mambo fulani yaende, ina maana yeye ataanza kuyaweka. Kwa mfano, siku moja nilienda kuhubiri mahala fulani katika ushauri na maombezi, mwanamke mmoja akaja kwenye ushauri akaniambia mambo yafuatayo.
Ndio.
Akasema hivi, mimi huwa nina maono ya kuvunja mji. Nikamuuliza kulikoni? Akaniambia hivi, kwanza nilipotaka kuvunja mji nikalala usiku nikaota ndoto kwamba nimevunja mji nimeondoka, lakini kule nilikoenda nimeugua nikarudi ni nyumbani niko mgonjwa.
Nyumbani.
Sasa mchungaji, nilipoamka ile ndoto ilinisitua sana, ikabidi niahirishe kwanza.
Ikabidi airishe kuvunja ndoa.
Kuvunja ndoa. Sasa nikamuuliza hivi, kwani tatizo nini? Akasema hivi, tatizo ni wale ndugu zake na mme wangu. Nini? Wanakuwa wananisema vibaya, wananishambulia kwamba mimi mwanaume simheshimu, mimi ndio mipango napanga mwenyewe nampelekesha. Kwani ila kimsingi we ukoje? Kwa sababu unajua mtangazaji, ni kwamba unaweza ukasikia watu wanasema jambo, ukilitafiti unagundua wanasema kweli katika dunia hii.
Katika dunia ya sasa, jamii inayokuzunguka
Watu inaweza ikakusaidia kujua udhaifu wako. Sasa walio wengi hawatafiti, anawekeza tu wananisema. Sasa unatafiti kwamba wanachosema ni kweli. Sasa nilipomhoji hivi akasema hivi, wanachosema sio kweli. Sasa nikamuuliza ukweli ukoje? Wakasema hivi, tatizo ni mume wangu, kwa sababu tangu tuoane hajawahi kunifanyia kikao, kuniambia
madhaifu.
kuniambia kwanza maendeleo, kwamba kwenye familia yetu tunatakiwa tuwe na biashara, hapa tuko kijijini, kwamba tulime shamba halafu tufanye kitu hiki, tufanye kitu hiki, watoto wasomaje shule, halafu tupate wapi chakula, tujenge nyumba au la. Hamna. Yani mume wangu yeye kazi yake tu ni kwamba yupo tu amekaa, mnaongea sawa mambo mengine. Kwa hiyo inaishia hapo. Mwishowe sasa mimi nikaona familia yetu itakuwaje? Mwanamke anasema hivi, sasa mimi huwa nikawa napangilia sasa mipango, napangilia tunafanya, ananionyesha hata hii nyumba tulijenga kwa sababu mimi mwenyewe nilimwambia tulime shamba, tukalima, tukavuna mahindi, tukauza, tukalima tena kwa miaka mitatu, hela ikapatikana. Nikamwambia tujenge nyumba, tukajenga. Ila ninapomwambia huwa hanipingi. Lakini sasa akasema, lakini wale ndugu zake wanaona mimi nampelekesha mtoto wao.
Ndio.
Unaona sasa hicho kitu. Kwa hiyo kuna mgogoro mwingine unaweza ukaletwa na mwanaume kama yeye hapangilii. Ni watu ambao tunasema hawajali familia. Kwa mfano, hawaonekani kwenye familia. Anakuja kuonekana hata saa 8 usiku. Na huku yalikuwepo mambo ambayo angeyasolve hapo mapema. Pengine unajua hawa wanawake Wana kanuni moja kwamba ukiwa mwanaume, hata Biblia inatufundisha hivi, wewe unakuwa kichwa. Kwa hiyo pale nyumbani mimi huwa nasema hivi, pale nyumbani kuna mihimili mitatu kama ya serikali. Kwamba serikali kuna mahakama, kuna bunge, kuna serikali.
Kuna serikali pia.
Kadhalika na kwenye familia na mahakama ipo ambayo hakimu ni wewe baba wa familia. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona ukitaka kujua kwamba mihimili hiyo yote ipo, kesi zote unasubiriwa wewe baba, ziwe za mke wako amesengenywa, ametukanwa na watu au amegombana, anakusubiri wewe kuja kukueleza.
Ili aondoe dukuduku lake moyoni.
Aondoe tukutuku lake, akupakulie wewe mwanaume na utenge mtu umsikilize. Baadaye sasa uanze kumshauri kwamba kwa hili mke wangu, kwa kweli hapa wewe ulikosea hiki, huyu naye alikosea hiki, kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Akimaliza hilo, kuna kesi za watoto pia. Akimaliza hilo, pengine kuna kesi zenu wawili tena. Zipo kesi nyingi na zenu wawili. Sasa kama wewe mwanaume hujui hayo kwamba wewe ndio hakimu wa familia yako, utakuwa huijali familia, hukai pale muda mwingi, unakuja usiku wamelala.
Ndio.
Kinachotokea huyu mwanamke, hayo yote anayokutana nayo yanatengeneza uchungu ndani ya moyo wake. Anakuwa mkali kwako wewe mwanaume. Kwa hiyo wewe ndio hata yale aliyotukanwa kule, kwa kuwa hana pa kuyapeleka, mwisho anakuwa mkali, anaona na wewe humjali. Hey, watu kule wananitukana, halafu na yeye haonekani. Kwa hiyo anakuona wewe humjali. Kwa hiyo zile hasira zote ambazo zimo moyoni zinahamia kwako, unamkuta sasa ni mkali. Na wewe sasa hapo unakasirika kwamba huyu mwanamke ni namna gani, mimi natoka kazini, yeye nilikuwa nimeenda mahali, halafu namkuta ni mkali tu, hanijali. Kumbe ukali wake uliyesababisha ni wewe mwanaume.
Mwanaume. Lakini hapo hapo nina swali.
Ndio.
Unadhani watu wengi huingia kwenye ndoa wakiwa wamejiandaa kisaikolojia, ni kweli?
Wengi kwa kipindi hiki.
Au kiroho pia?
Kwa kipindi hiki wengi ni hamna. Ndio maana nikaeleza chanzo kwamba chanzo kingine jinsi watu wanavyooana.
Chanzo kinachopelekea
Maana wengine anapokuwa tu anakuwa na umri wa kuoa ndio anaanzisha kuoa, hajui mambo mengine, lakini hayo nayo yanasababishwa na wazazi, hasa hasa kipindi hiki. Unajua zamani walikuwa wanafundishwa, lakini sasa hivi unaweza ukaona mtu anakulia shuleni tu mpaka anakuwa na ndevu hakai na wazazi, hata wazazi hawamfundishi, hawamuelezi. Kimsingi hata kama wanasoma, wanapofunga shule, we mzazi anza kuwaambia namna utakapokuwa, namna ya kupata mke, namna ya kuishi na mke. Yani anafundishwa na wewe mzazi, asifundishwe kule mitaani. Anaweza kufundishwa na mtu ambaye ni mtu mbaya. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe kwamba hilo nalo la kutokujiandaa nalo linachangia
kisaikolojia na kiroho zaidi.
na kiroho zaidi linachangia.
Sawa, kwa sasa tumeona kuna visa vingi ambavyo vinakuwa vinajitokeza, wengine kujinyonga, kujitundika kwenye kamba kupitia mitandao ya kijamii. Mambo haya yamekuwa yakizuka mara kwa mara na serikali ikaingilia kati pia na uongozi kwa baadhi ya mitaa na maeneo kupinga swala hilo, na hata pia wachungaji na wanasaikolojia, wanasayansi nao pia waliweza kuingilia swala hilo. Tuelekee kwenye upande wa mawasiliano. Je, mawasiliano yanaweza kuwa chachu kubwa ya kuhakikisha mawasiliano yanaweza kuwa ni chachu kubwa kuhakikisha ndoa zinavunjika?
Ndio yanachangia sana. Unaona, hasa hasa kwenye dunia hii ya leo kwamba haibagui kwamba haya mambo ambayo sio mazuri yasiwekwe kwenye mawasiliano. Yaani kinawekwa kila kitu. Sasa kikiwekwa kila kitu, ujue kila kitu ni lazima kina watu wanaojifunza.
Kila kitu. Na inatokana, ndio maana nimekuambia hivi, na inatokana sasa na vyanzo vya maisha ambayo tumeishi huku nyuma. Kuna wengine wanaenda kuolewa, tulichosema hajajiandaa. Kuna wengine anaenda kuolewa na alishajiandaa kabisa kwenda kupambana. Yaani kabla hajaolewa alishajiandaa kwamba mimi nikiolewa naenda lazima huyu mwanaume au lazima huyu
Kiweze kueleweka.
lazima atachimbika. Kwani inatokana na nini hayo mambo? Yanatokana na hivi. Kuna familia mume na mke wanaweza wakaishi, pengine mwanaume anamtesa mke wake. Sasa wale watoto wanakuwa wanaona kwa macho yao, wale wa kike baadaye watakuwa wanayaona, wataona wanaume ni wabaya, na anaanza kabisa kujiandaa kwamba mimi akinioa mwanamke hawezi kwenda kunitesa kama mama alivyoteseka, naona lazima nikapambane, sitaki, siwezi kabisa mimi hii tabia hii. Unaona sasa hicho kitu. Niliwahi kumsaidia mwanamke mmoja kwamba yeye hakuwahi kuolewa na mwanaume akaishi naye, ila amezaa na mwanaume.
Ndio. Ndio.
Sasa wale watoto wake wakawa wanamuuliza hivi, unajua watoto wakianza kukua wanataka kujua baba yao ni nani na kwa nini hayuko hapa.
Na kwa nini? Ndio, ndio.
Sasa walipoanza kumhoji yeye, unajua wanawake wako hivi, akizaa na mwanaume huwa wanategemea huyo mwanaume atanioa. Sasa akiacha kumuoa, kinachozaliwa anamchukia.
Ndio. Ndio.
Hawezi kumsema vizuri kwa watoto, hawezi kumsema vizuri kwenye jamii.
Ndio.
Sasa yule mwanamke alipoanza kuulizwa hivi, hivi baba yetu sisi yuko wapi? Mbona huwa haji hapa, hatumuoni? Na wanatolea mfano kwamba unaona mama, ile familia ya kwa fulani na kwa fulani, wao baba yupo, kila kitu, tunawaona watoto wenzetu, yani wanafurahi, lakini sisi yuko wapi?
Ndio. Ndio.
Sasa kwa wakati mwingine akawa anawatokezea ubaya wa baba yao, kwamba unajua huyu baba yenu ni mkorofi sana, alishanifanyia hivi na hivi, ndio maana haonekani, ndio maana nawasomesha mimi tu, lakini yeye hawajibiki na kila kitu.
Ndio.
Kidogo kidogo wale watoto wakaanza kuwa na akili fulani ya kuanza kuwachukia wanaume kwamba kumbe wana matatizo.
Wana matatizo, ndio.
Siku moja nilipokuwa naongea naye ninamshauri sasa namna ya kulea watoto kama wewe ni mwanamke peke yako, nikimfundisha kwamba ubebe kofia mbili kama unalea watoto wewe ni mwanamke, ulee ubebe kofia ya mwanaume na ya mwanamke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nikamwambia hivi, lakini usithubutu kuwatamkia watoto wako kwamba yule mwanaume hakukujali, ndio maana hajakuoa, ndio maana hawasomeshi na kila kitu. Nikamwambia hivi, watakuwa wanachukia wanaume.
Ndio.
Uzuri alifunguka nilipomweleza kile kitu, kwanza akasikitika. Nikamuuliza, kwa nini umesikitika? Akasema, unajua babu, umenisaidia sana. Unajua mwanangu fulani yule mtoto mkubwa, siku moja alianza kuniambia hivi, mimi nijiandae kabisa kiuchumi, maana hawa wanaume ni wakorofi sana.
Ndio.
Mwanaume akija kunioa mimi nitakuwa nimeshajiandaa, sitaki kabisa, unajua ni wakorofi.
Ndio. Ndio.
Unaona sasa hicho kitu.
Ndio.
Sasa mimi nikamwambia hivi, kama wewe umezalishwa na mwanaume hajakuoa, usiwafundishe watoto kwamba wanaume wana matatizo. Wewe waweke wazi kwamba kwa kweli mimi sikujaliwa tu kuolewa, sikupata hiyo neema.
Ndio.
Huyu yeye baba yenu nilizaa naye tu, ni mzazi mwenzangu.
Ndio. Ilitokea tu.
Ilitokea tu ili wajue, wakijua watasema ndio maana hatumuoni hapa, kumbe iko hivyo. Nikamwambia tolea mfano hata wanawake wengine ambao wana watoto hawana mume, maana sio wewe tu.
Ndio, ndio.
Watoto watakuelewa, hata wakiolewa wataenda Kwa mpango wa kwenda kuishi na mwanaume, sio kwenda kupambana.
Sawa. Kuna jumbe hapa ambazo nataka tuzitazame sasa.
Sawa sawa.
Kwa mchango wa watazamaji wetu ambao wanatutazama, lakini pia baada ya hapo kutakuwa na swali ambalo nitakuuliza, unadhani tofauti za imani na malezi kati ya wanandoa zinachangia migogoro kwa kiwango kikubwa?
Sawa.
Hilo swali tutaligusia. Sasa moja kwa moja ngoja tutazame. Huyu anasema kwamba mume wangu tumeishi miaka 10, tuna watoto wawili.
Yeah.
Miaka 4 wapo tu, anasema wengine na mwaka mmoja, wengine 4. Na anasema kwamba hajawahi kufika kwetu, ila alinipeleka kwao si mara moja wala mara mbili. Na nimemtunzia baba mkwe wakati anaugua miezi 6 mpaka amefariki.
Ndio.
Mume ameniacha akaoa, ila familia imemkatalia, hawezi kutunza hawa watoto, na amehama na godoro. Huyu amehama na godoro kabisa na analala na mke mwingine.
Sawa sawa.
Naona sasa hii nayo na hajawahi.
Na hajawahi kufika kwao. Sasa yeye swali lake ni lipi?
Na anasema amehama na godoro lao akahama. Huyu naona anahitaji kupatiwa ufumbuzi zaidi.
Ni hivi, ufumbuzi huko hivi. Yeye huyu tuseme kwamba kuna msemo unasema hivi, mtu unakumbuka shuka wakati kumekucha.
Kumesha kucha.
Hiki ndicho nimekisema. Unaona sasa kwamba anasema wana miaka mingapi?
Ndio. Wana miaka 10 kwenye ndoa.
Lakini mume hajawahi kufika kwao. Haya ndiyo matatizo niliyoyasema kwamba chanzo kingine ni hicho, kwa sababu kama hajawahi kufika kwao na mwanamke, unafikiri hao wa upande wa mwanamke wanaweza kumshauri huyu?
Ndio. Ndio.
Hawawezi, maana hajajiunganisha. Unajua mtangazaji, iko hivi, kuoana kuna mambo mengi.
Ndio.
Tumesema ni mapatano ya wawili, lakini namba mbili, kuoana ni kujiunganisha na ukoo wa upande wa mwanamke, na mwanamke anajiunganisha na ukoo wa upande wa mwanaume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo kosa liko hivi, jinsi walivyooana, hapo ndipo walikosea. Ilitakiwa wakati wanakubaliana kuoana, walitakiwa hapo awali kwenda pande zote mbili, wakaweka msingi na mzizi. Sasa hivi ushauri sasa, hatujui kilichosababisha aondoke.
Ndio.
Kinachotakiwa kwa ushauri wangu, kwa kuwa anasikiliza, afanye utafiti kwamba kilichomuondoa mwenzake pale ni nini, na utafiti anaufanyaje? Kama walikuwa wanagombana, wakati wanagombana mwanaume alikuwa anasema nini? Unajua, ukitaka kujua mtu, mwanaume akikasirika kwa mwanamke huwa anaongea.
Sawa.
Anakuwa anaongea yale maneno anayoongea, hizo ndizo sababu zilizomfanya.
Sawa. Na imani tayari utakuwa umeelewa kwa yule ambaye uliuliza swali. Huyu anasema kwamba, anasema nimemsikiliza vizuri Askofu Mathias Lukanda. Swali linasema ikiwa mke unampa stahiki zake zote, lakini ukaje kugundua ameanza tabia ya usaliti wa mahusiano, yaani kutoka nje ya ndoa.
Ndio.
Je, utaendelea kuishi naye au ni nini kifanyike? Mimi ni Mtanzania, nipo Kibaha Pwani.
Sawa sawa. Asante sana. Sasa iko hivi, kwangu mimi siwezi kumwamulia kwamba amwache au akae naye, ila cha kumsaidia huyu ni kwamba kwa nini huyo mwanamke ameanza kutoka nje ya ndoa?
Ndio.
Huwa zipo sababu. Kwa mfano, sababu ya kwanza, labda yeye alijisahau yule mwanamke ana marafiki wabaya, hakuwa na misingi mizuri ya namna ya kumlea, kwamba asiwe na marafiki wabaya.
Ndio.
Marafiki wabaya wanaweza wakasababisha. Lakini jambo la pili, yeye huyu mwanaume unaishije na yule mwanamke? Je, huwa unaongea naye? Unajua wanawake huwa wanaishi kwa amani kama huwa unaongea naye.
Ndio.
Wakati mimi nikiwa mdogo, wazee niliwasikia wanasema hivi, kwa wewe mwanaume, kwa mke wako hakuishi kutongoza.
Kila siku
Maana yake kumbe utenge muda wa kuwa unaongea naye. Mwanamke ukiwa unaongea naye kila siku kila siku kila siku, huwa anafunguka moyo wake. Wewe unakaa ndani ya moyo wake, hawezi kutoka nje. Haya, kingine afuatilie kutafiti kwamba katika hali yao wanapolala, pengine kwenye eneo kama la unyumba, kuna wanaume wengine pengine hamtoshelezi mwenzake, hata kama anamlalamikia anakasirika tena. Sasa inamfanya akili yake isikae vizuri, yale macho yake yasitulie sehemu moja, anakuwa anaangalia sasa na kule nje.
Anakuwa anapitisha kona huko na kule. Sawa, ndio, la mwisho, ndio.
Lakini la mwisho, na huyo mwanamke kama ananisikiliza, aache hiyo tabia, ni mbaya. Ni mbaya, ila huyu mwanamume atafiti hayo, akiyapata mojawapo ni la kweli, basi atafute mtu mwenye hekima, au kama anaenda kanisani mchungaji awashauri ili apatanishe.
Ndio. Ndio. Sawa. Huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Grace, anatokea Nala, Dodoma. Anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Anasema kutoka Dodoma, anasema kwamba mimi nimechoka na ndoa yangu toka nimeolewa miaka 12.
Ndio.
Sasa mume wangu analala nje ovyo. Kipato ni kidogo na hatujafunga ndoa. Ndio changamoto ambazo tayari.
Sawa, kwa kifupi ni kwamba hiyo ndio tunasema hivi migogoro.
Ndio. Ndio.
Nilisema mgogoro mwingine unakuja kulingana na walivyooana. Unapoona anasema hawajafunga ndoa na toka toka nje, maana yake pengine walivyokutana kuoana, walioana tu katika hali ya kienyeji kienyeji, wakati huyo mume alikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Na ndio maana hata walipokuja kuoana hakuna mabadiliko, pengine hata namna ya kuona walianza kutembea kwa pamoja. Kwa hiyo njia hiyo hiyo ilivyowaunganisha kuoana, hiyo ndio inaendelea mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo ili kusuluhisha lile tatizo, yeye mwenyewe kama ni wa Mungu anatakiwa kuomba ili Mungu aingilie kati na kutafuta washauri watu wazima ili ashauriwe.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ashauriwe, lakini na yeye mwanamke achunguze tabia. Kuna wanawake wengine kwa tabia zake mpaka anafungulia mlango wa huyo awe mlevi ili akatulize mawazo.
Sawa. Huyu dada anasema kwamba yule dada ambaye ameishi na mume wake miaka 10, bado anasema kwamba mimi ndo dada niliye tuma SMS, anasema kwamba nimekaa na mume wangu miaka 10, mwanaume alikuwa anasema mimi nina wivu sana. Alikuwa anaongea na mwanamke usiku, nikiuliza anakuwa mkali na pia anampiga.
Unaona sasa, nilikwambia hivi, atafiti mwanaume huwa anasema nini anapokasirika. Unaona hapo mwanaume huwa anamwambia ana wivu. Sasa mbaya zaidi mwanaume anaposema wewe una wivu, halafu yeye huyu anayeambiwa hafuatilii kwamba kwa nini anasema nina wivu, ili afuatilie ile hali ya wivu aiache.
Ndio.
Ndio maana nikasema hivi, mwanaume yoyote akikasirika kwa habari ya mambo ya ndoa, hata mwanamke, wote hao wawili, kila mmoja akikasirika huwa anafunguka kuongea yale yanayomsibu. Sasa huyu alikuwa anamwambia wewe una wivu. Unajua mwanamke mwenye wivu hakufanyi wewe upumue.
Ndio.
Ana maswali mengi kibao. Umechelewa tu pale nyumbani, ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Mara simu tayari ameshaichukua, anaangalia mle umeongea na nini. Kama akiona namba za wanawake mle anazifuta zote. Na ni muhimu kufahamu hata kama wanawake hawana namba za wanawake tu kwenye simu zao. Lakini mwenye wivu yeye anajifanya kwamba yeye hana namba za wanaume mle. Maana kuna wanaume ndugu zake, kuna wanaume wengine mnafanya biashara nao, lazima namba zao ziwemo humo. Kwa hiyo zile kero sasa, kwa sababu mwanamke mwenye wivu hakufanyi wewe upumue. Yaani utahojiwa kama uko mahakamani.
Sawa kabisa, ni tayari mtazamaji na yule ambaye uliweza kutuma ujumbe dada hapo. Na imani kuna jibu tayari umeshalipata. Huyu mwingine anasema kwamba asante sana kwa mada hiyo nzuri ambayo tulionayo siku hii ya leo. Anasema vijana wa siku hizi tunakurupuka mno. Na kwa sababu hatuwasikilizi wazazi kile wanachotuambia.
Ndio.
Ya, huyu ndo amesema hivyo.
Hiyo huyu yuko sahihi.
Lakini pia nikiwa natazama bado nina swali mimi pia kwako Baba Askofu Mathias Lukanda.
Ndio. Ndio.
Kuna je, unadhani swala la dini pia linaweza kusababisha kuwepo na mgogoro, swala la imani? Imani tofauti, mama unakuta ni yuko dini tofauti, yuko ni Msabato, labda huyu mwingine ni Muislamu.
Swala la imani,
Hiyo pia inaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha mgogoro kwenye familia.
swala la imani linaweza likaleta mchango wa mgogoro kama mmoja wapo asimuelewe vizuri mwenzake.
Ndio.
Hiyo migogoro tumeisuluhisha mara nyingi kwamba huyu pengine ni Msabato, huyu ni Muislamu, au huyu ni mlokole, alafu huyu ni Msabato, au huyu ni Mkatoliki, alafu huyu ni Muislamu.
Ndio.
Kwa sababu kimsingi kila mtu akiwa kwenye dini, kila dini ina miko yake, ina utaratibu wake.
Ndio.
Sasa kama hawa waliooana, kinachotakiwa kama huyu hayuko kwenye imani fulani, unatakiwa uitambue hiyo imani yake na ujue kila kitu. Unaona, kama haikuletei madhara, mnashauriana, ule upendo wa ndoa unabaki pale pale, kwa sababu hauwaletei mgogoro.
Ndio.
Lakini kwa watu wengine sasa ambao hawaelewi kwamba huyu amechagua hiki kitu, ninatakiwa nisimame naye hivi, yeye anakuja juu kwamba umenidharau.
Ndio.
Ndio sasa mgogoro unatokea hapo. Huyu naye anaona mimi sijakudharau, maana mimi ni imani tu nimeipenda. Kwa hiyo mgogoro unatokana na kwamba kama mmoja wapo asitambue kabisa, aone huyu amepotea, aone huyu ananidharau kwenda huko.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndipo mgogoro unatokea.
Unapotokea. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wanatakiwa tu kukaa na kuelewana vizuri, kujadiliana. Yaani mnakaa kabisa, kama yeye anaenda Sabato, unamhoji kwa nini unaenda kule. Yaani mnazungumza, sio kutumia nguvu na ukali.
Sawa. Na pia nimekuwa nikitazama fedha nayo inaweza ikawa ni moja ya chanzo kikubwa cha kusababisha familia nyingi kuweza kutengana, swala la kiuchumi.
Ndio, ndio.
Je, hilo unaweza kuwasaidiaje sasa hili swala?
Kwa mitazamo ifuatayo, kama hawa walioana, mmoja pesa haionekani.
Ndio. Ndio.
Aidha mwanamke ana biashara yake au ana mshahara wake, lakini hauonekani, ni wa kwake tu.
Ndio.
Au mwanaume mfanya biashara halafu pesa haionekani, haisaidii maana yake pale, mgogoro unaweza kutokea.
Ndio. Ndio.
Unaona, au wakati wanaoana, huyu mwanaume alikubali kumuoa yule mwanamke kwa sababu ana hela. Hela zikiisha na kuoana kunaisha, mgogoro unaanza.
Ndio.
Kadhalika na mwanamke kama ameolewa na mwanaume kwa kufata pesa, zikiisha mgogoro utaanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa upande huo, kama ni kwa matumizi ya hela hazionekani, we mwanamke umeolewa, pesa zionekane kwa mume wako kama una shughuli zako, na we mwanaume zionekane kwa sababu umekubali. Tulisema kuoana ni mapatano ya kuishi pamoja.
Ndio.
Huo ndio ushauri wangu mimi.
Sawa. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Nasma, anatokea Mtwara. Mimi naomba mnishauri jambo moja.
Ndio.
Mume wangu ana tabia nikiwa na ujauzito anaukataa. Hili nalo lenyewe ni akiwa na mimba anakataa mume wake. Sasa huyu sijui unamshauri vipi baba askofu?
Yaani anakataa huo ujauzito.
Anakataa, huyo mwanaume anakataa.
Unajua mtangazaji, iko hivi, kukataa kwa kumshauri huyu, ushauri uko hivi, kwani yeye wakati anashika hiyo mimba hajashiriki na mume wake, au inatokea kwa mazingira gani? Maana kuna wanaume wengine wanakaa mbali.
Ndio.
Sasa anapokuja pale anakuta pengine mke wake ni mjamzito, anaanza kujiuliza maswali.
Ndio.
Mimi nilishawahi kupambana na mtu mmoja akamwacha mke wake, nikamhoji, maana alikuwa ndugu yangu, akaniambia hivi, unajua mimi bwana nilienda kwenye shughuli zangu, niliporudi mke wangu ni mjamzito, nikavumilia, lakini baada ya miezi 7 akajifungua.
Na huku katoto kabisa, sio kwamba ni ndebile.
Ndio.
Nikaona hapo nimesaidiwa. Lakini na mara nyingine tena ikatokea, mwishowe nikaamua nisepe zangu.
Akaamua aondoke.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi hapo, labda kuna vitu vya namna hiyo sitofahamu, au yule mwanaume huwa anajua mke wake anachepuka, kwa hiyo huwa anahisi kwamba huu ujauzito sio wa kwangu.
Sawa.
Yeye huyo mwanamke atafiti kwanza hapo.
Ndio.
Akisha kutafiti atapata jibu, au amuulize, au yeye atakuwa anajua, kwa sababu mwanaume anapokataa huwa anaongea, hawezi kukataa tu akanyamaza.
Ndio. Ndio.
Wanadamu tunaongea, pengine huwa anakataa huko anaongea, yala anayoongea hayo ndiyo ayafuatilie huyo mwanamke.
Huyu anasema kwamba anaitwa Hosea Mwantuki, anasema kwa nini wanawake wanapenda kutoka nje ya ndoa?
Kutoka nje ya ndoa.
Kutoka nje ya ndoa.
Sawa, unakumbuka nilieleza pale awali kwamba kutoka nje ya ndoa, jambo la kwanza, pengine yule mwanaume hamtoshelezi.
Ndio.
Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, pengine ana marafiki wabaya. Wale marafiki wabaya ndio wanakuwa wanamfundisha yule mwanamke anakuwa na tabia kama hizo. Au nikasema, au mwanaume hana muda wa kuwa anakaa na mke wake. Unajua wanawake wanapenda kumuona mume wake, pengine mnaenda na sokoni mkiwa wawili, na wewe unamnunulia na soda anakunywa.
Ndio.
Sasa hayo mambo anakuwa hayaoni, anakuwa kama ameolewa au yuko jela fulani, ni nusu jela nusu
Ndio. Anakuwa ajisikii.
Kwa hiyo inaweza ikachangia vitu vya namna hiyo.
Sawa kabisa. Mwingine anasema kwamba anaitwa Jafeti, kipindi ni kizuri sana kwa mahojiano hayo. Na mtazamaji, na imani kipindi kinazidi kuwa kitamu zaidi, na hata pia kulingana na chanzo cha mgogoro ya ndoa. Wengi wamekuwa, nimeona wengi wana changamoto sana, lakini kulingana na muda wetu namna jinsi unavyozidi kuyoyoma ndivyo hivyo basi nasi tunaelekea ukingoni kwenda kutamatisha kipindi chetu cha leo tukiwa na Baba Askofu Mathias Lukanda. Na huyu anasema kwamba anaitwa Tina kutoka Mto wa Mbu. Unaweza ukamwonyesha hiyo hela na ikatumika bila kujua imeishaje. Je, hapo unasemaje mchungaji?
Yaani unamuonyesha hiyo hela halafu yeye anaitumia vibaya.
Katika hali ya unamuonesha hiyo pesa anaitumia vibaya.
Haya mambo yako hivi inategemea, nilisema hivi, kuna chanzo cha mgogoro jinsi mlivyooana. Unajua haya mambo mnaweza mkaoana, kumbe mwenzako hakupendi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani jinsi mlivyooana. Pengine unajua kuna hatujagusa mambo mengi, hatujagusa kwa mfano aina za kuoana zinazotengeneza pia mgogoro.
Ndio. Ndio.
Sipo aina nyingi sana kama 8. Kuna wengine wewe unaamua kuolewa na yule mwanaume kama kwa kumbembeleza, kwa kujikomba komba, halafu mwisho anaamua tu kukuoa, hujui hakupendi huyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kama ungempa hela, unajua kuna wengine wanaolewa mpaka mwa anaamua kumuoa kwa sababu ulikuwa unampa hela.
Anaamua sasa kwenda kutoa
Tunasema kuolewa kwa rushwa.
kwa rushwa.
Sasa hiyo sasa hata kama ungempa hela lazima ataitumia kusikojulikana, kwa sababu si hakusamini wewe.
Sawa kabisa. Ndio, ndio.
Ushauri wangu wa huyo atafiti kabisa hivyo kwamba jinsi walivyooana, je, huyu mume wake anamthamini? Yani yule msingi wa kuoana ukoje? Aliingia ingiaje kwenye kuolewa na huyo?
Sawa.
Unaweza ukakuta kuna tatizo hapo.
Sawa. Japo na mimi nilikuwa na swali hapo utalizungumzia tukielekea ukingoni, takukumbusha kwa nini je swala la wazazi kushinikiza kijana na kumtafutia binti ama binti kutafutiwa kijana wa kiume, kwa hili nalo limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii.
Sawa sawa. Ndio. Ndiyo. Sasa ndio nilikuambia hivi, kuna aina za kuoana zinazotengeneza mgogoro.
Mgogoro.
Kwa mfano, kuolewa au kuoa kwa kulazimishwa.
Ndio. Sawa, hilo tutaligusia mwishoni. Huyu anasema kwamba samahani baba askofu, mke wangu anapenda ni wathamini wazazi wake, lakini yeye hapendi kuwathamini wazazi wangu. Nipo Songwe Wawa. Huyu ndo anavyosema.
Aha. Sasa hilo tatizo sio la huyo tu, wapo wengi ambao wao wanapenda wasaminiwe wazazi wake tu, wasaidiwe wazazi wake tu, Hata kama mwanaume akisema hivi, mama anahitaji pesa aina fulani nimsaidie, unaona mwanamke anaanza kuinua hii hela zinaenda kwenu tu, kwetu hamna.
Ndio.
Anainua mambo mengine. Huyo mwanamke anatakiwa ashauriwe hivi, huyo mwanaume na yeye ana wazazi kama yeye alivyo na wazazi. Hajamkuta barabarani, hata kama angemkuta barabarani, lazima ana wazazi alikotokea. Akubali kusamini na wazazi, hata kama wale wazazi ni wakorofi. Tunao wazazi wakorofi, tunao ndugu wakorofi. Ni lazima unapojiunganisha kule ukubali kuvumilia, maana wao hawajakuoa huko kwako.
Hawajakuwa.
Asamini na wazazi wa mwenzake.
Sawa, huyu anasema kwamba naitwa Amosi, anasema nasikiliza nawapata kutoka hapo studio na wasikiliza vizuri sana, mada ya leo ni nzuri na makini. Naona watu wamevuviwa leo.
Sawa sawa.
Anasema kwamba huyu naye anasema kwamba kwa kweli ndoa inahitaji uvumilivu. Ukiwa na moyo mwepesi utaona ndoa chungu. Mi Nasla kutoka Singida. Huyu anaitwa Nasla kutoka Singida. Tunapoelekea ukingoni, watu wengi ninaona wana maswaibu mengi sana kupitia changamoto kwenye swala la ndoa.
Ni mengi, ni mengi, ni mengi.
Na imani tutakuja kuandaa tena sehemu nyingine ili waweze kutoa madukuduku yao mengi zaidi ambao kwa sasa wanatoa.
Sawa sawa.
Ni tunapoelekea sasa mwishoni, tuangazie sasa ni hatua zipi ambazo wanaweza wakazitumia ili angalau ziweze kuwasaidia katika kwenye ndoa nyingi changamoto hizi ziweze kuisha kabisa,
Sawa, hapo kwa leo nitaeleza hatua.
na kwa kupitia maandiko ya Biblia pia.
Kwa hapa nitaeleza hatua mbili.
Kwa ufupi sana.
Hatua mbili. Na nisome kwanza katika Biblia hii, katika Biblia yetu nataka nisome
Ndio.
katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 18 inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa nianze sasa na jambo la kwanza. Biblia inasema hivi kwamba mtu mmoja amesema hivi, ndoa inatakiwa kuvumilia sana. Ni sawa hilo na kubaliana nalo, lakini Biblia inasema hivi, Mungu hajatutengenezea ndoa ya mateso na kuvumilia.
Ndio.
Kuvumilia hayo ni mateso ya ndani kwa ndani, unajikaza tu lakini unaungua kwa ndani. Sasa Biblia inasema hivi, nieleze kwanza kwamba watu tufanyeje, halafu nitamalizia na andiko hili.
Ndio.
Kuna mambo mawili tu ambayo yanaweza yakapunguza sana tatizo la ndoa. Jambo la kwanza, wazazi tuwafundishe sana watoto kabla. Lakini jambo la pili, kila kijana, kila binti akifikia umri wa kuolewa, asije akaolewa kwa kukurupuka, atulie. Kama hamchi Mungu, nafsi huwa inaamua. Unajua mtu hata kama hamchi Mungu, zamani walikuwa hawamchi Mungu lakini migogoro ilikuwa haipo. Kwa nini? Walikuwa wanatuliza mioyo yao. Moyo huwa unajua hatari na hiki sio hatari. Ndio maana hata kama ni mpagani, kama kuna hatari, kutakucha moyo wako una huzuni, unalia. Maana yake moyo unamjulisha. Ukitulia kabisa, umefikia umri wa kuoa, unatulia, unatafuta vizuri familia nzuri, binti aliyetulia, moyo wako sasa ukitulia vizuri, unaweza ukapata binti mzuri.
Ukapata binti mzuri, ndio.
Hayo ni mambo mawili, wazazi na hawa wanaotafuta wasikurupuke.
Ndio. Na ndio. Wazazi na wanaotafuta. Nina imani hata pia mtazamaji kuna kitu amekipata. Lakini kuna swali hapa ambalo limejirudia mara mbili.
Ndio.
Naona itakuwa lina chachu kubwa sana tunapoelekea ukingoni na muda unakimbia kweli kweli.
Sawa sawa.
Kuna mwingine anasema mada ya leo ni nzuri sana na ningependa ni lini itaweza kurudiwa mada hii.
Sawa sawa. Tutarudia tu, tutarudia.
Sawa, lakini kuna huyu anasema kwamba yeye anaitwa Grace, na kuna mwingine pia ametuma SMS japo hajaweza kutaja jina lake, anaomba msaada kutoka kwako Baba Askofu.
Ndio.
Anasema yeye mume wake lazima awe na huwa anamkamata sana akiwa anachati na wanawake wengine na mpaka anawapigia simu.
Aha. Sawa.
Lakini huo ujumbe ukiendana na ujumbe mwingine, huyu anasema kwamba huwa anamkamata sana mume wake akiwa anaongea na watu wengine, wanawake wengine wa nje, lakini anapomwambia kauli anayompatia anamwambia nitajirekebisha, lakini bado anakuwa anarudia lile tatizo. Anaomba ushauri kwa ufupi sana
Ushauri kwa ufupi sana ni kwamba amuulize kwanza kwa nini anafanya hivyo, aache tu kumshutumu.
kwa watu wawili.
Amuulize kwa nini anafanya hivyo. Maana kuna wengine, kuna maroho mengine ya ukoo kwamba ule ukoo hauliziki na wanawake. Hilo nalo lipo. Amuulize kama ni maroho hayo, mpaka maombi ya kuvunja na kukemea. Lakini namba mbili, akimuuliza atapata majibu kwamba tatizo ni nini.
Sasa mwingine akawa anasema kwamba je, ni sahihi mwanamke kutoa siri kwa baba mkwe, siri za ndani, siri za ndani kwa baba mkwe kumwambia?
Kutoa hatujui ni siri zipi, kwamba labda anashitaki kwa baba mkwe juu ya matatizo yao wameshindwa na huko ndiko wanashauriwa, hakuna kwingine.
Ndio.
Lakini hatujui ni siri zipi. Kama ni siri za kiundani sana, hasijaelewa vizuri ni siri zipi.
Ngoja huyo tuachane naye, lakini unasema kwamba anaitwa J4 kutoka Kijuka Sengerema Mwanza. Nimependezwa na kipindi hiki, kina mafundisho mazuri sana. Naona watu wengi sana wameweza kupendezwa na kipindi cha leo. Lakini huyu si mwingine, anasema naitwa Robert, nipo Mwanza, naomba ushauri. Mke wangu naishi naye ana watoto wawili tu, lakini kati ya hao watoto mtoto anasema ana umri wa mwaka 1.5 sasa anaenda kutimiza miaka sema sasa ni saa 8 mchana. Huyu naona ujumbe wake hujakaa vizuri, huyo mwishoni huko hajatimiza vizuri. Lakini mchungaji, umeeleza kwa uzuri sana mchungaji na baba Askofu Mathias Lukanda. Kwa watu ambao watahitaji kukupata sasa, hata nambari zako za simu ambazo unaweza kuzitaja kwa ufupi sana na kule unakotokea.
Asante sana kwa watu ambao wanaweza kunipata nikatoa ushauri na maombezi na mambo mengine ni 0752 58 92 33.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nirudie tena 0752 58 92 33.
Ndio.
Hiyo wanaweza kunipata, lakini mimi naishi Lamadi, ila kwa leo wiki hii niko pale Nyakato Majengo, nina semina ya neno la Mungu.
Ndio.
Hata nikitoka hapa nitakuwa na ibada hapo. Kwa wale ambao wako karibu tunaweza kukutana hapo pia tukasaidiana.
Ndio. Huyu anaitwa Frank anasema kipindi ni kizuri sana na amekipenda. Na pale watu kwenye mitandao ya kijamii pia wanakupataje sasa Askofu?
Kwenye mitandao ya
Ya mitandao ya kijamii YouTube, Facebook. Naona wameanza kupiga, ndio.
YouTube, Facebook, pengine wale ambao watanitafuta nitawatumia, maana sijaiandaa vizuri kwa leo.
Sawa. Ndio.
Nishukuru tu kwa kipindi hiki, ukweli ni kizuri sana.
Ndio.
Yapo mambo mengi ambayo tukija tena tutafuatilia aina za kuoana zinazotengeneza migogoro pia.
Zinazotengeneza migogoro pia.
Zipo aina kama 8, hatuna aina moja.
Ndio. Naam.
Tutaziona na kama mtu atasikiliza vizuri na kufuatilia, anaweza kutatua.
Basi mimi ni kushukuru sana Askofu Mathias Lukanda kwa mada hii nzuri. Tumefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Amen, amen, ubarikiwe sana.
Japo ni mara yangu ya kwanza kufanya mahojiano na wewe, lakini pia imekuwa ni nzuri sana na watu wengi wameweza kupendezwa na kipindi cha leo na mada ambazo tulikuwa nazo siku ya leo kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu.
Ndio.
Kwa moyo mkunjufu kabisa tunatamani tena tukualike hapa studio Afya na Raha TV. Karibu sana na Mungu akutangulie katika kazi yako hii ya utumishi.
Nitakuja kwa kweli. Asante sana.
Na bila kusahau kuwapongeza pia watazamaji ambao wamekuwa wakishiriki nasi tangu tulipoanza na kufikia tamati katika kipindi hiki, tangu tulipoanza na kufikia tamati katika mada mbalimbali ambazo tulikuwa nazo kuanzia saa 12:30 asubuhi hadi kufika sasa tunapoenda kutamatisha kipindi hiki saa 3 kamili asubuhi kila inapofika Jumapili. Niwape kongole na Mungu aweze kubariki sana.
Lakini kama unataka kuungana nasi na kutufuatilia, basi usisite, kile ifikapo Jumapili mida hiyo niliyoitaja, uwe makini zaidi kutufuatilia na kututazama, maana tuna mengi zaidi ambayo utaweza kujifunza zaidi. Kwenye mitandao kijamii unaweza kutupata kwa kuandika Habari Star TV na Tumsifu Mungu, nako pia tunapatikana Facebook, YouTube, na Mungu aweze kukubariki sana. Langu jina ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini bila kusahau wadhamini, bila kusahau wale wote ambao waliohakikisha kipindi hiki kinaruka hewani, crew nzima, mpiga picha, mrusha matangazo kwa uzuri na mtayarishaji na fundi, kongole kwao na Mungu aweze kuwabariki sana. Nikutakia Jumapili njema na yenye mafanikio tele. Endelea kuwa nasi katika vipindi vingine kupitia Star TV. Mungu akubariki sana, tukutane Jumapili nyingine hapa hapa Star TV katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu.
Kila siku ya Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.